Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane. Yesu alimwambia Nikodemu, hakuna mtu aliyepaa mbinguni ila yeye aliyeshuka kutoka mbinguni, yaani Mwana wa Adamu. Na kama vile Musa alivyomwinua yule nyoka jangwani, vivyo hivyo Mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa, ili kila mtu amwaminie awe na uzima wa milele katika yeye. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Neno la Bwana. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo. Jubilei kuu 2025, mahujaji katika matumaini. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, kauli mbiu hii ya Jubilei kuu 2025 kweli kwa wanamakoga naona inatimia. Tujipigie makofi na vigelegele, maana matumaini yanataka kurudishwa na mambo yatakayofanyika siku ya leo. Kwanza, watoto wengi wakubatizwa, watoto watakaopokea komunyo ya kwanza kwa mara ya kwanza, mwenzetu ambaye ametafakari na kurudisha matumaini yake huko alikokuwa katika dini ya Kiislamu anataka kurudi kwetu na kubatizwa. Haya yote yanafanyika ni kwa sababu ya Jubilei kuu 2025, mahujaji katika matumaini. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, kutokana na haya mambo yote yatakayofanyika siku ya leo ni kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ambaye yeye ametaka yawe hivyo, si kama tutakavyo sisi, bali Mwenyezi Mungu anavyotaka yeye. Tukirejea katika masomo yetu, tukianza na somo letu la kwanza linalotoka katika kitabu cha Hesabu, ambapo linaendelea kuelezea safari ya wana wa Israeli. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, wana wa Israeli waliahidiwa na Mwenyezi Mungu kwenda nchi ya ahadi, kutoka kule utumwani kwenda katika nchi ya ahadi, na walilazimika kusafiri, na katika kusafiri walikumbana na mambo mengi ambayo kuna wakati yaliwatia moyo, kuna wakati yaliwakatisha tamaa. Wewe fikiria pale kuvuka bahari ya Shamu, jambo lile liliwatia moyo, lakini walipokuwa wanapatwa na njaa, kiu ya maji, hii haikuwatia moyo, iliwakatisha tamaa. Wakatamani kurudi kule utumwani, kwa sababu utumwani walikumbuka vyakula walivyokuwa wanakula na kusaga, lakini jangwani wanapatwa na njaa. Ndipo wanapoanza kumnung'unikia Mungu, kusema kweli Mungu umetutoa kule, umetuleta mpaka tunapata njaa, tunaona kiu. Wakamnung'unikia Mwenyezi Mungu. Mungu alipoona hilo, aliamua kuwapa adhabu ya kumnung'unikia yeye ambaye anawapatia yote, yeye ambaye ndiye muweza wa yote, na yeye ndiye aliyewatoa kutoka utumwani. Akawapa adhabu Ya kung'atwa na nyoka wa moto. Wale nyoka, ndugu zangu, waliwaua wana wa Israeli wengi sana, mpaka wenyewe walipokaa na kutafakari, hivi kweli tutafika nchi ya ahadi kwa mtindo huu? Mbona wote tutaisha? Kwa sababu kila aliyeng'atwa na nyoka huyo wa moto alikufa. Ndipo walipokaa na kutafakari na kujihoji mioyoni mwao, tumefanya nini mpaka Mungu amekuwa na hasira na sisi namna hii? Wakatambua wamemnung'unikia Mwenyezi Mungu, wamemkufuru Mwenyezi Mungu. Baada ya kutambua kosa walilolifanya, wakaamua kurejea kumwambia Musa, tunakuomba uende kwa Mwenyezi Mungu ukatuombee msamaha, tumetambua kosa tulilofanya, tumemnung'unikia Mwenyezi Mungu ambaye ndiye mweza wa yote, ambaye ndiye anayetuongoza sisi tuweze kufika nchi ya ahadi. Musa hakusita, akaenda kwa Mwenyezi Mungu kuombea msamaha. Mungu alitoa msamaha wake kwa kuwapa kitu kingine. Akamwambia Musa, utengeneze nyoka wa shaba. Si wenyewe wanang'atwa na nyoka wa moto, wewe tengeneza nyoka wa shaba, na ukishatengeneza hiyo nyoka wa shaba, nenda katundike juu ya msalaba, na uambie hivi, kila atakayeng'atwa na nyoka wa moto hapo hapo atazame juu ya msalaba yule nyoka wa shaba aliyetundikwa, atapona. Mungu ni mweza wa yote. Wana wa Israeli walipong'atwa na nyoka wa moto, wakatazama nyoka wa shaba aliyetundikwa msalabani, wakapona, wakaendelea kuishi. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, somo hili la kwanza linatufundisha sisi ambao leo wokovu umefika katika kigango chetu, na ikiwa ni siku ya pili ya ziara ya msalaba mtakatifu katika parokia yetu ya Kipengere, na sisi leo ni wana wa Israeli, wana wa Israeli wa sasa, si wale wa zamani, taifa teule la Mwenyezi Mungu ambalo tunaishi hapa duniani. Kila mmoja kutoka anazaliwa mpaka leo amepita katika mambo mbalimbali, mambo ambayo yanampendeza yeye, mambo ambayo yalimuumiza, mambo ambayo alitafakari ya kupata majibu. Amepitia dhoruba nyingi, amepitia mikasa mingi. Haya yote yapo kwa kila mmoja, awe mtoto, awe kijana, awe mzee, kila mmoja amepitia mambo mengi. Na kuna wakati katika kupitia hayo mambo mengi, kwa mambo mazuri huwa tunajisahau hata kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini kwa mambo mabaya yanapotukuta huwa tunamlalamikia Mwenyezi Mungu na kumnung'unikia na kufikia hata kukata tamaa na kuacha kabisa kumwomba Mwenyezi Mungu na kusema, kama Mungu yupo, mimi napatwa na matatizo yote haya, hanioni tu, ninaumwa miaka yote hii, hanioni tu, nalima sipati ninavyohitaji, kweli Mungu hapa yupo. Tunafikia mpaka hatua hii. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, leo na sisi Mungu amekuja kwetu, amemtuma mwanaye wa pekee aje duniani ili atukomboe sisi, na kwa kweli ametukomboa. Lakini katika hali ya kutukomboa, wokovu upo kwa wote, lakini kila mmoja aweze kulinda wokovu ambao Bwana wetu Yesu Kristo ametukomboa. Leo amekuja kwetu, msalaba upo. Kama wana wa Israeli walipokuwa wanang'atwa na nyoka wa moto, walipotazama nyoka wa shaba wakapona. Na leo sisi Mungu anatuambia tutazame wokovu uliotundikwa juu ya msalaba, ambao ndio msalaba mtakatifu wa Jubilei Kuu 2025. Kila mmoja leo autazame msalaba. Unapoutazama msalaba, leta yale yote ambayo umeenda kinyume na mpango wa Mwenyezi Mungu, hujatimiza amri zake zile kumi za Mwenyezi Mungu, hujatimiza amri za kanisa. Kwa ujumla, ukitathmini maisha yako kwa kutimiza amri 10 za Mwenyezi Mungu na amri 6 za kanisa, utakuwa umemaliza yale yote ambayo umeenda kinyume na mpango wa Mwenyezi Mungu. Sasa mimi na wewe leo tumefikiwa na wokovu ambao Tunamuomba Mwenyezi Mungu, Mungu uweze kutusamehe, nimekosa. Leo yeye mwenyewe anasikiliza maombi yako, anasikiliza sala zako, anasikiliza changamoto zako. Kuna wakati huwa unaomba pengine wewe mwenyewe, leo njoo omba kwa Yesu wa msalaba. Na ndugu zangu, huu msalaba tunapouona wengi kwa matazamio na kwa sababu ya mwingiliano wa mambo mengi, kila mmoja kuweza kujua neno la Mungu na kueleza kwa mwenzake, na hasa katika ulimwengu wa utandawazi, kuna wakati tunapotoshana, na hasa sisi Wakatoliki tukiambiwa kitu tukikosa hoja ya kujibu tunasema kweli wapi kila ndio tunabusu pale. Wanakuja na hoja, unaenda kuabudu sanamu. Mimi sijui, ila labda ubusu. Kwa sababu nini? Huna hoja ya kumwambia, hata huna imani na kile ambacho unakiamini. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, pale mwanzoni wakati tumekusanyika, msalaba umefika, padre aliimba mara tatu, mlangoni, katikati na alipofika tarehe. Maneno yale yanasema hivi: huu ndio mti wa msalaba. Na kwa kweli kila mmoja akitazama, kuna mtu ambaye haoni mti wa msalaba? Eti ndugu zangu, si wote naona mti wa msalaba, si ndivyo? Na ni kweli huu ni mti, na mti wenyewe umekaa msalaba, kama tunapiga ishara ya msalaba. Ni kweli mti wa msalaba, lakini anaendelea anapoimba, huo mti wa msalaba huo ambao wokovu wake umetundikwa juu yake, njoo njoo tuabudu. Sasa wewe mwenzangu, unakuja kuabudu mti wa msalaba au unakuja kuabudu wokovu uliotundikwa juu ya msalaba? Tunachokuja kuabudu hapa ni wokovu uliotundikwa juu ya msalaba, na wokovu wenyewe ndiye Yesu Kristo mwenyewe. Hii hapa ni sanamu au ni picha ambayo inamwakilisha Yesu jinsi alivyotundikwa msalabani, akiwa hali ya kibinadamu. Alipotundikwa msalabani alikuwa kwa namna hii, lakini si kwamba sanamu hii ndiyo wewe unayeabudu, hapana, ila unaabudu wokovu uliotundikwa juu ya msalaba. Sanamu ni kielelezo cha jinsi Mungu alivyoukomboa ulimwengu, ndio maana yake. Kwa hiyo ndugu zangu wapendwa katika Kristo, tuondoe dhamira hizo potofu tunazoambiwa na watu wengine, mpaka wanakata tamaa kabisa, na pengine hata leo wengine wamekuja hapa basi waone, baada hapo watoke. Wakatoliki bado wanaendelea na sanamu lao lile lile, na leo limefika tena, wanasema twende kuabudu tena. Hapana, tunachokuja kuabudu sisi ni wokovu uliotundikwa juu ya msalaba, na wokovu wenyewe ndiye Kristo mwenyewe, ambapo katika Injili Yohane anaeleza, anasema hivi: hakuna mtu aliyetoka duniani akapaa mbinguni, ila aliyetoka mbinguni akashuka duniani. Na huyo mtu aliyetoka mbinguni akashuka duniani anarejea kwenye maneno ya Musa katika Agano la Kale, kama vile Musa alivyomuinua nyoka wa shaba jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adamu aliyeshuka kutoka mbinguni atakavyoinuliwa. Yesu Kristo ameshuka kutoka mbinguni, amekuja duniani, ameinuliwa, na kuinuliwa kwake ameukomboa ulimwengu wote kwa kupitia mti wa msalaba. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, Mungu siku zote na hata ukisoma anatumia vitu ambavyo tunaviona kila siku kwa ajili ya kupatia sisi wokovu. Na ndio maana alitumia Kumkomboa mwanadamu. Angeweza kutumia malaika kumkomboa mwanadamu, lakini akasema hapana, ili mwanadamu aweze kuelewa tendo hili kwa urahisi, nitumie mwanadamu mwenzake kumkomboa mwanadamu. Ndiye Yesu Kristo alishuka akazaliwa kama sisi, akaishi kama sisi, isipokuwa kuwa na dhambi. Lakini huyo huyo Yesu Kristo katika hali ya ubinadamu ndipo alipomkomboa mwanadamu. Na hata ukiendelea kutazama, akaona hivi, dhambi iliingia duniani kupitia mti, mauti. Sisi tumerithi dhambi ya Adamu na dhambi ya asili ya Adamu na Eva kwa kupitia Adamu na Eva kukosa utii, na utii wenyewe walikosa kwa sababu ya tamaa ya matunda katika mti. Ndio maana mauti yameingia kupitia mti, na Mungu akaona ni mtume mwanaye wa pekee, mwanangu wa pekee ashuke duniani, lakini atumie ule ule mti ambao ulileta uovu duniani, ulileta dhambi duniani, ili uweze kuangamiza dhambi hii ambayo ililetwa na mti. Atumie mti ule ule kuukomboa ulimwengu. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, hiyo ndio tunaweza kuelezea msalaba wa Kanisa Katoliki, sio msalaba mingine, msalaba mtakatifu. Na ndugu zangu, tuheshimu, tuabudu na tuulinde. Na ndio maana unaona jinsi ambavyo tunatumia muda na kupoteza wakati kwa sababu ya huu msalaba. Si kwamba tuna kazi za kufanya. Na kuna wengine wanaweza kusema sasa hawa jamaa wamepanga mpaka wazungukie yote hivi, hawana kazi za kufanya au wanakesha na msalaba hivi, au akili kidogo zimeyumba hivi, kwamba tuna kazi za kufanya zingine. Kazi zote tunazozifanya hazina maana kama hatutaweza kuamini juu ya wokovu wetu sisi wanadamu, kwa sababu sisi tusingekuwepo bila Yesu Kristo kutukomboa. Imani yetu na kusali kusingekuwa na maana yoyote kama Kristo aliyekufa msalabani asingefufuka, tungetangaza nini? Na ndio maana mitume baada ya Yesu kufa walibaki kimya, wakajifungia, watangaze nini? Lakini baada ya kufufuka wanaanza kushuhudia. Na sisi ndugu zangu, tumepita muda mrefu, tumekumbana na mambo mengi sana katika maisha yetu. Leo turudishe matumaini, kama ujumbe wa mwaka huu mtakatifu unavyosema, mahujaji katika matumaini. Sisi ni mahujaji ambao tunapita katika ulimwengu uliojaa kila aina ya uovu na kila aina ya wema, vyote viko duniani hapa, lakini ni kazi yako wewe kuchagua uovu au wema, kwa sababu binadamu tumeumbwa kwa akili na utashi wa kuweza kuchagua au kuacha. Ni waalike wapendwa katika Kristo, tutakapokuja kuabudu msalaba, kila mmoja wetu atambue kwamba anakuja kumweleza Mungu shida zake na matatizo yake. Kama vile unapoenda kwa jirani yako kueleza matatizo yako ili akusaidie, ndivyo njoo kwa Yesu Kristo, eleza shida zako akusaidie. Unajua kuna wakati mwingine yaani tunamthamini mwanadamu, unaeleza shida zako zote, hata zile zingine ambazo hazitakiwi, unamweleza rafiki yako au nani. Lakini kuja kwa Yesu hapa hatuelezi, tunafika hapa tu. Na kuna wengine watasema wamesema ule msalaba unatenda miujiza, yaani kuna wengine wameshapeleleza kabisa, nione sasa na mimi naenda. Anafika pale anaweka tu mikono hivi hapa, anaondoka. Kesho sasa naomba, una nilienda hata kitu pale, ndugu yangu, na kweli hakuna kitu, kwa sababu wewe umekuja tu ili uone kama kuna kitu kinatokea. Mungu hatendi miujiza kwa mtindo huu, na wala anaweza asitende leo wala kesho, ila maombi yako ya leo yakaja kutokea baada ya miaka 5, miaka 10, au wewe umekufa yakatokea kwa familia yako au kizazi chako. Na ndio maana kuna sehemu moja wakati tunapita msalaba, kuna mtu mmoja katika jamii alieleweka vibaya, sijui ni kweli au la, Mchawi ambaye amepitiliza, kila mmoja alikuwa anamuogopa. Sasa msalaba ulipopita akafika kwangu mimi padre, akasema padre, sasa mimi leo nataka Yesu anieleze. Mimi wanasema mchawi, kweli mimi ni mchawi au si? Sasa mimi nikafikiri ni utani. Akafika kwenye msalaba, ameshika kabisa kama walivyoeleza tushike msalaba. Yesu, naomba uniambie leo, mimi ni mchawi au sio mchawi? Unafikiri Yesu atajibu hapo kwamba wewe ni mchawi au sio mchawi? Unajua wewe, na sisi hatuhitaji tusikie kwamba unakuja kuongea nini na Yesu. Kama unayatenda, njoo sema Yesu, nimetenda kwa miaka mingi, naomba unisamehe. Sio swala la kuuliza ili uweze kupata jibu. Na wengine wanakuja ili kesho uweze kusimulia. Unaona, nilienda pale, hakuna kitu nimeuliza na kila kitu. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, hatuji kujaribu msalaba. Hatuji kwa ajili tu ya kuonekana mimi nimekuja. Njoo kwa imani yako. Imani, ndugu zangu, ndio kila kitu. Imani ndio inayofanya mtu aweze kufanya chochote anachohitaji, kwa sababu kila kitu kwa imani kinawezekana, lakini pasipokuwa na imani hakuna ambalo linawezekana. Ni waalike wapendwa katika Kristo, wana Makoga, ni fursa yenu leo. Msalaba unalala hapa kama tulivyo hivi, ile nyota ya asubuhi itukute tukiwa hivi, au niulize lile swali la Yesu, je, na nyinyi mwataka kuondoka? Kwa sababu kama tulivyokusanyika hivi ndivyo hivyo hivyo tuondoke tukakabidhi na wenzetu wapate wokovu ambao leo sisi tunaupata katika kigango chetu. Na ni bahati kwenu kulala na msalaba, kwa sababu unaweza ukaja kusema na Yesu hata mara 200. Ni wewe. Wakiisha kuna vitu umekaa umetafakari umesahau, unarudi. Yesu, pale nilisema yote lakini hii nilisahau. Unarudi. Hakuna mtu atakayekuzuia. Ni kama vile mimi huwa nashangaa. Sasa sijui ni kweli, inabidi tuanze kutafakari. Kuna wakati na saizi imeibuka sana. Yaani mtu anakuja kwenye kitubio kabisa amejipanga. Anafika anafunga mwenyewe. Anataja na zile nilizozisahau. Hivi kweli wewe unakuwa umesahau au tu hutaki kutaja? Mimi sasa baada ya kutafakari nimeelewa, yaani hatufuati zile hatua tano kabla ya kwenda kwenye kitubio. Sijui kutafuta dhambi, huwa hatutafuti. Ila tu kufika pale kwa sababu amesema kuna kitubio na mimi naenda. Ndio maana nafika pale mbili tu na zile nilizozisahau. Kwa sababu nini? Maandalizi hata yale yanakuwa hamna, ndipo itakapokuwa utafika kwa Yesu, Yesu nakuomba unisaidie familia yangu nini na yale mambo mengine ambayo nimeyasahau. Njoo jipange, kwa sababu leo ni muda mrefu ambapo wewe mwenyewe utakaa na Yesu, utaongea naye. Na ndio maana hakuna mtu ambaye atatoa. Huwa tunawatoa watoto kwa sababu watoto ni malaika. Na Mungu alisema njooni kwangu, watoto wadogo njooni kwangu. Hawa tunaona kabisa kweli, lakini sisi ambayo tumeishi tumekutana na mambo mengi hapa duniani, kwa akili zetu tumeyafanya, kwa kujua na kutokujua, sisi tunaacha. Endelea kuongea na Yesu mpaka mwenyewe dhamiri yako ionekane kweli sasa iko safi, na unaondoka kwa amani, unamshukuru Mwenyezi Mungu. Niwaombe wapendwa katika Kristo, msalaba ni kitu cha pekee. Ndio maana Mtume Paulo anasema naona fahari juu ya msalaba. Fahari yake ni juu ya msalaba, kwa sababu ametambua nini maana ya msalaba mtakatifu. Na wewe leo tambua maana ya msalaba mtakatifu. Ila kama uamini ni upumbavu. Na kwa kweli ndugu zangu, niwaambie ukweli, kama uamini msalaba, bora wacha atakuja tu, kwa sababu kwako ni upumbavu. Na Mtume Paulo amesema kwa yule ambaye haamini msalaba ni upumbavu, kwa yule anaamini msalaba ni wokovu. Sasa Wokovu wako. Usipoamini kwako ni upumbavu. Sasa unakuja kwenye kitu cha upumbavu tena. Yaani unatambua kitu hiki ni upumbavu, halafu unakuja. Siamini kama sisi wote tumekusanyika hapa, tumekuja kanisani kwa ajili ya kuabudu msalaba, hapo uondoke hapa hujaabudu msalaba. Umekuja tu kuhudhuria, sio kushiriki. Niwaombe wapendwa katika Kristo, leo ni siku yetu. Ndio maana tushatangaziwa, tumejipanga kwa ajili ya kukesha na msalaba mtakatifu. Tukeshe tukimtukuza Mwenyezi Mungu, tukeshe tukiomba, tukeshe tukisali, ili yale ambayo yametuumiza kwa miaka mingi tuweze kupata faraja na matumaini. Na ndugu zangu, dunia ya saizi, usione mtu anatembea roho yake inavuja damu, ila hawezi kuelezea kwa sababu ya mambo anayokumbana nayo katika maisha. Na wakati mwingine unaweza kuona mtu anatembea njiani anaongea peke yake, si tatizo lake, ni mambo yanayomsibu, anatamani kusema lakini anashindwa. Sasa kama unaweza kuongea njiani peke yako, njoo ongea na Yesu leo, eleza kwa Yesu ili aweze kukuponya. Usiondoke hapa na kinyongo, usiondoke hapa na hasira na chuki. Na ukishaondoka hapa, ndugu zangu, kaeneze upendo, kasambaze upendo, kalete huruma kwa wote. Ndio mwaka huu mtakatifu unaotaka. Na ndio maana unaona mnabatiza watoto zaidi ya 40 miaka mingine mlikuwa mnabatiza hivi. Kwa nini? Ni huruma ya Mwenyezi Mungu kupitia jubilei kuu hii. Sasa ikipita tu wembe ni ule ule. Kwa hiyo tumia nafasi. Nafikiria huu msalaba ni ule uliopita mwaka 2000. Kuna wengine hapa ndio hawakuona kabisa, na sisi wengine tulikuwa ni wadogo wadogo. Kwa hiyo kwa wale ambao waliona mwaka 2000 ndio ule ule umerudi tena baada ya miaka 25. Sasa niambie, kama uliona mwaka 2000, umeona mwaka 2025. Mzangu 2050 una uhakika kuona eti? Mimi sijui, ila naomba tu niweze kuona. Sasa wakati ndio sasa, njoo ongea na Yesu. Naombeni sana wana kigango cha Makoko, ni fursa kwenu ya kubadili hata maisha yako ya kiroho, ya kubadili hata maisha yako ya kifamilia. Upendo utawale, amani itawale kupitia msalaba. Msalaba unaeleza au unaeneza mwanga wa Kristo kwetu sisi. Kama vile mwanga unavyoangaza, ndivyo na sisi roho zetu ziwe hivyo, ziangaze, ziwe nyeupe, ili watu wengine waweze kuvutika na matendo yetu na maneno yetu. Lakini haya yote yatawezekana kama wewe mwenyewe utaamua sasa kuchukua hatua na kubadilika na kurudisha matumaini yako yale ambayo uliyapata wakati ukiwa mdogo unabatizwa, jinsi ulivyokuwa na hamu ya Ukristo, basi rudisha. Naombeni wapendwa katika Kristo, ni siku iliyo njema kwetu, ni siku takatifu kwetu, kwa sababu Yesu yupo pamoja na sisi. Tuongee naye, tumuombe, tumshukuru, tumsifu Yesu Kristo.